Katika wakaaji na timu ya mobilisation.
Jambo wa mama na baba, nashukuru sana, Mungu awabariki. Mie niko na swali tu mbili wala tatu. Moya inalingana na hali ya maisha yenye tuko tunaishi leo kupitia crise, na inasababisha watoto wetu banasoma na difficulté. Jo tulikuwa tunaomba kufatana na gisi chama kilikuya kutuconsoler, na kwa kweli tuko tunaviona, hamuwezi fanya mécanisme ya kuturudishia gratuité jumwa hii hali yenye tuko mo kulipia watoto vilishaanza kutusumbua. Kama vraiment chama inaweza kutusaidia kale nako inakafikiria inaweza kuwa mzuri. Question ya pili, wakati chama iliingia kuko maassociations ambazo ziliweza kuonekana zikasema eti ukaweka franga unaweza rudishiwa na zinapata intérêt, bamoya wakaviogopa, lakini sasa tulianza ona kuna simama sécurité yenye kabisa tunajua iko connue officiellement na chama, wengine nao tukasema wacha tuitie pale makuta. Mpaka sasa wale watu wanakula population na inaacha mugini yote inakuwa vraiment na échec. Njo tunasema wale bafrappeurs ba vile wala wale watu wa maintention za vile, eske chama haiwezi saidia population kuona gisi watu wanaweza rudishiwa pesa zao? Question yangu ya tatu, mu cadre ya développement, Regideso na batu ya makura banapandisha makuta juu ya maadhésion. Unakutana kweli unaweza kuwa na uwezo ya kutia ampoule kwako juu pate éclairage, lakini wanapandisha ile maadhésion na juu kokote mai uitie mwako adhésion inapanda. Njo tulitaka omba vraiment chama kama inaweza ikalisha wale watu ya ile maservices banaréduire kwa ile mataux ya maadhésion, comme ça kila mukaaji aweze kutia ta ampoule kwake wala kokote mai kwake, na usiku unakuwa condition hizi poteaux zenye wako na shimika nao wanacontribuer kutia éclairage public juu wakati mwangaza iko tiu kuyulu inaweza usiku tusaidia kucontribuer ku sécurité. Ya mwisho ni juu ya maenregistrement ya maASBL. Kuko watu ambao wako na volonté ya kucontribuer ku développement na walikuwa wako na mastatuts na marèglements zenye ziko notariés ya longtemps, mais pour le moment juu mutu exercer activité il faut kuenda kubede unalipa $500. Jo tulikuwa tunaomba ni vizuri, lakini eske hawawezi tia mécanisme ya kuzilipa progressivement zisikuwe za kulipiwa anenku, juu kuzilipa anenku viko na tusemblere difficile.
Asante.
Merci sana, zile ndio mbili.
Swali ine, tunaanza na ya kwanza, amesema juu ya masomo. Sasa tunaambia population haituelewake. Mwalimu, eske mwalimu iko na problème na M23 ou bien na FARDC? Si masomo iko apolitique. Mais Tshilombo alifanya nguvu yote akakata gratuité de l'enseignement, balimu habalipiwe, ye njo mwenye alikata kule. Ce sont des indices, ce sont des signes qui ne trompent pas que hapendi population yake. Ye njo alikata gratuité de l'enseignement, lakini M23 nao hakuikala, haikuviangalilia tu vile. Kuna mécanisme ambayo tuko nafanya kisha kupana amani, lazima tujenge nchi yetu. Kuko instruction yenye ilipaniwa kwa walimu wote, wa directeur, wa préfet, kusikuwe préfet au école ya kufukuza mtoto. Letake tuko najifunza, habaruhusiwe kufukuza watoto. Ile kitu iko kumeza ya liwali wa jimbo kuona jinsi ya kupata solution kile kitu, naye il ne cesse pas de le dire, hakuna batoto bakufukuziwa ku masomo bapate ile maison de clémence na bako natafuta makuta, na kama banafanya ile ni faiblesse aussi ya comité de parents. Comité de parents inapaswa enda ona conseil du gouverneur en charge de l'éducation, banampatia ile malalamiko, mais institution ilipaniwa letake tuko najifunza vitu ya gratuité, kusikuwe mtoto wa kufukuziwa kwa masomo, ile iliweke vile.
Ya pili umesema ni juu ya Nyenda Wagira, je pense.
Oui.
Nyenda Wagira na kuna nyingine wanaita Gift of Legacy. Nayo tuiko mforme ile. Nyenda Wagira iko nalomba 250, 500, 2000 quelque chose. Gift of Legacy iko nalomba $34. Mnasema tulikuwa naona majeshi zinasécuriser kwenye Nyenda Wagira iko ili kawapatia confiance ya kutia makuta zenu. Si ndio kimesema? Aha. Leta sio mjinga. Nyenda Wagira ilipana kwanza garantie. Baliambia mbele tuku juu Nyenda Wagira haikuanza mu période ya M23. Ilianzaka zamani, si unajua ile? Ilianzaka zamani, ulikuwa unajua? Wenyewe wanajua kwamba ilianzaka zamani, ate mkono yule. Ilianzaka zamani. Haikukuya avec M23, hapana, basi badanganye, ni désinformation. Sasa wakuu viongozi wakati wanaisikia ile kitu kwenye population tia makuta, bakatia ulinzi pale. Juu ilianzaka zamani, bakacalculaka tayari c'était ma million. Sikumbuke chiffre mzuri. Ndio bakasema hawa watu ni babandits. Batakuwa babandits. Mais bako na présomption d'innocence quand même. Bakatia majeshi pale, wakachunga pale. Bakabalomba garantie ya 1 million de dollars. Bakaverser 600 et quelques des millions de dollars ku compte ya garantie. Kulisha kuwa quatre rencontres. Na leo vendredi, conseil du gouvernement en charge des finances iko déjà pale kwenye Ndawagira kusudi kusikwe na euro yenye population itapoteza. Lakini voici les conditions. Kuko liste yenyewe balileta ku gouvernorat, banasema liwali wa jimbo anaikala pamoja na Nyenda Wagira DG wake, banasema comme montant yenye bana devoir iko 7 millions. 7 millions yenye bana devoir jusqu'ici. Tunabisema hadharani, bataanzia kubatu benye habakurenouveler macomptes. Ulitiamu makuta binaharibika na uyapata 100 francs, bale njo ba prioritaire. Benye habakurenouveler kama compte, ulitiaka 250 kama alikuwa anapanaka kama 450, quelque chose comme ça. Ukikulisha zigusa ko limoya, utakuwa kama phase ingine. Mais mwenye hayapataka kitu atapata zake. Liste balisha ziconstituer, mais ile ujanja yenyewe tuko nasikia seme no bako naimba ma 500 francs au gouverneur baambia 500 francs ou bien 1000 francs juu bafanye liste. Hapana, ile ni ujanja. Liste bako naifanya, lakini itakuwa ni matranche, itakuwa ni matranche uwezo yao juu ils doivent aliéner bitu yenye bako navyo, maparcelles na nini. Liwali wa jimbo alisema hakuna population yake yenye itapoteza na 100 francs. Mwile phase ya kualiéner bitu, kama watakamata 500 personnes baseme mwi mwezi tutabalipa, ili itakuwa taifikisha kwa kuu viongozi.
Ndio, merci. Kamwisho tu ni yako utanisikize. Wakati waongozi wote wanafika, maendeleo zinaishiaka kuentrée ya président kupanda ile mugini.
Ndio.
Lakini huku kwetu Mugunga hawezi ona wanadégager barabara sasa vile kutoka hapa waipandishe na matracteurs ti huku yulu. Munaweza tusaidia huku yulu kwa mahopitali zenye ba mama wanatoka hapo na waenda kuma référencement huku Goma na zinaharibika kwa mfano développement hizi barabara zetu nazo bazitie ma activités za ma urgence. Merci beaucoup.
Ile kuhusu ile maendeleo ambayo yenyewe haifike huku, nayo tutaongea na makuu viongozi na muko na chef de quartier Suja, ile desiderata ataifikisha. Wanakuwaka na réunion de sécurité, wanapanaka situation ya kila quartier, kila mtu anapanaka situation yake, ile itatatuliwa. Nimepata précision juu ya bet mkubwa. Sasa tulikuwa tuko na jibiana, ameita ule mama mwenye ana mama.